Kuna watu wanajiona wako juu ya mamlaka, wanajiona wako juu ya serikali, wako juu ya dola kwenye nchi hii. Khutba ile imekuja kuonyesha dola ni dola na raia ni raia ile. Lakini khutba ile imekuja kudhihirisha kwamba Samia ni comforter in chief, kwamba yeye ndiyo mfariji mkuu kwenye taifa hili. Kama kuna mtu anajiona yuko juu, hawezi kuwa juu zaidi ya rais. Unajua kuna upungufu mmoja unaotokea sasa hivi. Viongozi waliogewa nafasi hawamfanyi mama kuwa connected na raia. Yaani hakuna, hawasemi mazuri yanayosemwa na huyu kiongozi, yanayofanywa na huyu kiongozi, hawasemi. Yaani watu wanaaminishwa kwamba haya yote yanayofanywa anafanya Magufuli, sio kweli. Kwa hiyo kuna watu hawawajibiki kwenye nafasi zao, lakini kimsingi ni kwamba yako mazuri na makubwa anayofanya. Mimi nakwambieni ukweli, hakuna kiongozi yoyote nyuma huko tulipotoka, kwa miaka 4 aliyokaa huyu mama amefanya mambo makubwa, ukianza kuhesabiwa hakuna mfano wake. Lakini kwa kuwa hakuna watu smart wa kuweza kuyaongelea, ndio maana watu bado wanafikira ile ile kwamba Magufuli, sio Magufuli. Kuna vitu vizuri anavifanya, isipokuwa watu hakuna wazungumzaji. Kwa hiyo inatakiwa nao kuna baadhi ya maeneo watu watazame hawa waliogewa nafasi hawa kumsemea huyu kiongozi wa nchi, wanafanya kazi yao ipasavyo au wamewekwa pale kula tu? Hawamfanyi kuwa connected. Yaani raia hawaambiwi kazi anazofanya rais. Ndio maana wale watu wa propaganda wanakuja wanaingiza propaganda zao, anaonekana kama rais vile hakuna anachofanya, kumbe kuna vitu vingi vizuri anavifanya. Kwa hiyo lazima nao wajitafakari kwamba je, nafasi walizokuwepo nazo wanazitendea kazi? Wanamfanya rais kuwa connected na raia, kwamba raia wanajua anachokifanya rais, kwamba hii na hii kafanya rais. Kama hawafanyi hivyo manake ni hatari. Kwa hiyo sasa hivi wale teki unavyoona wanaandaa propaganda hivi ya kuja kuzima hiyo hotuba ya mama, wanaandaa hivi. Lazima si, mtakuja kunipata wile siku mbili hizi watakuja na jambo ili kuua ile move. Lakini ni hotuba ambayo imekuja kutuponya, imekuja kutupa mwelekeo mpya wa nchi. Imeonyesha kwamba nchi hakuna aliyekuwa juu ya dola. Hakuna aliyekuwa juu ya dola. Kwa hiyo inatakiwa hotuba ile tuiunge mkono. Sisi kama Waislamu tuiunge mkono hotuba ile, kwa sababu imekuja kutupa hamasa mpya. Imekuja kutuonyesha uelekeo wa nchi unapokwenda. Kiongozi anaongea, kaongea kweli. Kwa hiyo tuiunge mkono ile. Sasa hivi atakuja mengi hapa na hivi mara hivi mara hivi kuiua ile. Tusimame kwenye yale yale aliyoongea mama. Uzuri wake alikuwa anayeongea kwa hisia, ni mambo yanayomgusa katika moyo. Na maskini ya Mungu yaonyesha mengine hakutaka kuyasema, lakini kalazimika kuyasema kwa namna watu wanavyotibua nchi, kwa namna watu wanavyoharibu nchi kwa maslahi yao. Ndugu zangu, tukisoma kwenye elimu ya public speaking, kwa wale ambao wanafuatilia mambo ya kufuatilia watu wanaozungumza vizuri, na ili uwe mzungumzaji mzuri, wanasema good listeners are good talkatives. Ili uwe mzungumzaji mzuri lazima uwe msikilizaji mzuri. Ukitaka uwe mzungumzaji mzuri, jifunze kusikiliza. Penda kukaa na kutazama watu wanavyozungumza. Sasa juzi jana, wakati naangalia hotuba Mama Samia wakati anaongea, niligundua kwamba kama kuna hotuba bora nilizowahi kuzisoma kwenye vitabu, basi ile inaweza ikawa ni katika moja, sio inaweza, ile ni katika moja ya speech bora zilizowahi kutolewa duniani. Nimewapeni mfano wa hotuba nne, lakini ile iliyozungumzwa na Mama Samia, ile ni katika miongoni mwa hotuba bora zilizowahi kutolewa tangu ulimwengu kuumbwa. Kwa nini nasema hivyo? Ndio maana nikasema good listeners are good talkatives. Wasikilizaji wazuri wanakuwa wazungumzaji wazuri. Usiwe unapenda kuongea bila kusikiliza. Kaa uwasikilize wenzio na wewe utakuwa mzungumzaji mzuri. Ukiangalia vizuri ile khutba, hakuna mwanadamu yoyote, hakuna mwanadamu yoyote tangu ulimwengu huu kuumbwa aliyewahi kuzungumza maneno kama yale aliyoongea Samia ya kimamlaka, hakuna. Marais wote unaowajua wewe duniani, tafuta khutba zao, iwe ni Obama, Ametoa hutuba kubwa duniani, ajulikana kwamba yes we can, rejeeni kina Martin Luther, rejeeni hutuba zao bora duniani. Hajawahi kutokea mtu aliyewahi kutoa hutuba yenye msisimko na yenye mamlaka kama ile. Tanzania hii Nyerere alikuwa ni mzungumzaji mzuri sana. Sote tunajua Nyerere alikuwa mzungumzaji mzuri sana, na alikuwa akiongea lazima mcheke Nyerere, na alikuwa hatumii kitabu wala karatasi. Lakini haijawahi kutokea rais yoyote katika nchi hii aliyewahi kuzungumza maongezi yale. Kwa hiyo unapozungumzia hutuba bora duniani, tuichukueni na ile tuipachike pale. Tanzania hii tangu kuumbwa, Tanzania hii tangu kuumbwa hakuna mtu aliyewahi kuthubutu kuwazungumzia teki kama alivyowazungumzia mama. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea Tanzania hii rais yoyote aliyewahi kuzungumza kimamlaka kuwaonya mabeberu wa nje kwamba wasiingilie taifa hili, haijawahi kutokea. Kulikuwa na mwamba hapa alikuwa anaitwa Magufuli, lakini Magufuli hajawahi kuongea kama alivyoongea mama. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Ilikuwa ni khutba yenye mamlaka ndani yake, ilikuwa ni khutba yenye maelekezo ndani yake, ilikuwa ni khutba ambayo imekuja kufariji na kuponya taifa. Ni khutba ambayo imekuja kufariji na kuponya taifa. Kuna watu wanajiona wako juu ya mamlaka, wanajiona wako juu ya serikali, wako juu ya dola kwenye nchi hii. Khutba ile imekuja kuonyesha dola ni dola na raia ni raia ile. Lakini khutba ile imekuja kudhihirisha kwamba Samia ni comforter in chief, kwamba yeye ndiyo mfariji mkuu kwenye taifa hili. Kama kuna mtu anajiona yuko juu, hawezi kuwa juu zaidi ya rais, hawezi kuwa juu zaidi ya dola. Na ndio maana ukaona baada ya kuzungumza nchi ikawa kimya. Unajua, niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu Waislamu, kuna kitu hamuelewi. Sisi ambao tunapata platform za kusimama na kusema, huwa tunafuatilia wasemaji wanachokisema, tunajifunza kwenye hutuba zao. Juzi Kitima yule katibu mkuu wa TEC, Kitima alifanya press na waandishi wa habari muda mchache baada ya jaji mstaafu Othman Chande ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi wa kilichotokea tarehe Oktoba 29, alikuwa ameitisha press conference na waandishi wa habari kwa lengo la kutoa uelekeo wa kamati namna gani itafanya kazi. Kitima akaamua kutoka na yeye mbele kwenda kuitisha mkutano na waandishi wa habari, lengo ni kuua ile agenda. Muda mchache uliopita mkuu wa mkoa alikuwa ameitisha mkutano na waandishi wa habari, press na waandishi wa habari, lengo akawaambia kwamba rais kesho ataongea na wazee. Kitima baada ya kauli ya mkuu wa mkoa naye akafanya press na waandishi wa habari, lengo ni kuua ile agenda, yani kupoteza tension ya raia, kwamba wasiwe tension kusikiliza rais anataka kusema nini, bali alichokifanya akaongea yeye akachafua hali ya hewa. Unajua hivi vitu nataka watu waelewa sana, ndio wanaweza wakaelewa michezo hii inachezwaje. Sio kwamba mtu aliyezuka tu kwamba kaamua kuongea na waandishi wa habari. Kulikuwa na matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza, Othman Chande anaongea na habari yake ikamake headline kwamba mwenyekiti wa kamati kaelezea kazi watakayofanya, vyombo vya habari vyote vikaripoti. Ukiingia kwenye mtandao, kwenye TV, habari ikawa ndio ile. Muda mchache baadaye mkuu wa mkoa anatangaza rais ataongea na wazee kesho. Kitima akaona sasa mbona upepo unabadilika, akaamua kufanya press na waandishi wa habari. Lengo ni kuua zile agenda mbili. Kwa hiyo akaingia akachafua, akachafua, akachafua. Sasa Mwenyezi Mungu alivyokuwa wa ajabu, kwenye yale maneno yake akamropokesha, akaropoka. Kuna vitu vingi kuna watu walikuwa hawajui na wamevijua kupitia yule Kitima alivyoongea juzi. Mashekhi wakiongea, baadhi ya Waislamu mnawaona kama chawa, lakini uzuri ni kwamba Mwenyezi Mungu amemropokesha yule, kaja kuongea mwenyewe kwamba wao wanapata misamaha ya kodi, wao wana shule kadha. Mimi nilitoa takwimu ya idadi ya shule walizokuwa nazo, kaja kuongea Kitima mwenyewe. Nilitoa takwimu ya hospitali walizokuwa nazo, dispensary walizokuwa nazo, kaja kuongea mwenyewe Kitima.
Tunazungumza habari ya Memorandum of Understanding, watu wakawa wanaona kama vile hao sio kweli, haja kuongea mwenyewe Kitima. Kwa hiyo kawathibitishia watu kwamba wao wanapata kodi, yani kodi yako wewe, wao Wakatoliki wanapata. Kaongea mwenyewe Kitima. Mungu kaamua kumropokesha ili mjue. Kwa hiyo mashekhi wanapokuwa wanaongea wakati mwingine muelewe kwamba hivi vitu ni vya kweli, sio kama watu wanaongea kama kasuku tu, hapana. Watu wanakuwa na details maalum, wanajua hawa wanapata hiki na hiki na hiki na hiki. Kodi yako wewe unayolipa wanapewa wao. Sasa ajabu ni kwamba tangu mkataba wa Memorandum of Understanding tangu miaka ya 90 mpaka leo uliposainiwa, pesa waliochukua wale wa Katoliki inafika trilioni 1.2. Trilioni 1.2, trilioni 1.2. Pesa waliochukua wale wa Katoliki. Yaani serikali inagawa ruzuku kuwapa wale trilioni 1.2. Trilioni 1.2 wanapewa wale. Ni kodi ambayo unalipa mimi, unalipa na wewe na mtu mwingine analipa. Lakini wanapewa wale. Ndio unaona wale wanajenga mashule, mahospitali, mavyuo vikuu. Kuna mtu mmoja ananiambia, "She, msiwaseme wa Katoliki, kwa nini nyinyi mnashindwa kujipanga?" She, tunajipanga vipi wakati wale wanapewa pesa? Ndio unaona vile wanafanya yale maendeleo. Yaani tujipange kwa sadaka za 30,000 siku ya Ijumaa ndio mjenge chuo kikuu. Kitima kaja kawadhihirishia kwamba maendeleo yao wanayapata kwa sababu wanapewa fungu. Kila mmoja amesikia kwa masikio yake trilioni 1.2 tangu walipoanza kupewa. Ndio maana unaona wanajenga vile vitu vyote. Pesa hiyo tungekuwa tunagewa na sisi Waislamu, tuko mbali na sisi, tuna hospitali, tuna mashule, tuna mavyuo, tungekuwa tuko mbali. Asiwadanganye mtu kwamba eti kwamba nyinyi mnawasema wale kwamba wale wana mipango, wana hivi ndio maana wana elimu. So kweli wanapewa fungu la kodi zetu, ndio maana wanakuwa vile. Sio sisi tunaosema, wenyewe Kitima kaongea juzi. Kwa hiyo agenda yake ilikuwa ni kuua tension ya mama wakati anakuja kuongea jana na wazee, ilikuwa ndo dhamira yake. Lakini ajabu Mwenyezi Mungu akampiga bakora, akaanza kuropoka. Kaongea yote wanayopata, fedha wanazogewa, kodi hawalipi, kila kitu. Mtambani hapa sasa hivi tuagize gari ya wagonjwa tu au gari ya kubebea maiti, tuagize nje tulete pale bandarini. Alafu nenda kaitoe pale upate msamaha wa kodi, nenda katoe uone kama utapata. Hii taasisi ya kijamii tuagize gari tuilete pale kisha tupate msamaha wa kodi kwa sababu ile inakuja kusaidia jamii, uone kama utapata. Lakini Kitima kaongea kwamba wanapata. Sasa yale maendeleo mnaoyaona wako nayo wenzetu yale ni maendeleo yanayotokana na kodi zetu. Yale ni maendeleo yanayotokana na kodi zetu. Ndio maana siku moja nikawaambia wale wanakata kuti walilokalia. Yaani haya yote haya yasingetokea, ila wale walipoamua kukata kuti walilokalia ndio yote yanadhihirika haya sasa. Sasa kinachotokea sasa hivi na sio Waislamu tutakuwa tukubali sasa. Mandhari wale wanapewa hiki na sisi tupewe. Ndio kinachotaka kwenda kutokea. Laiti wangekaa kimya wale. Unajua Waislamu kukaa kimya sio kama wajinga. Sio kama wajinga, watu wanayajua haya siku nyingi, isipokuwa Waislamu siku zote wao wanaangalia mustakbali mpana wa nchi yao. Huwa hawapendi kuchafua amani ya nchi. Lakini lau kama Waislamu wangeamua kuleta vurugu, pasingekalika hapa. Lakini wao ndio kila siku chokochoko. Ukija kuangalia wao ndio wananufaika. Sasa mkiona yale maendeleo yale maendeleo yao ni kwa sababu wanapewa pesa. Sasa Kitima hayo yote hayo kayaongelea hayo. Lakini mbaya zaidi, Kitima alikuwa anaongea kama ndio rais wa nchi. Ajabu. Yaani anashurutisha kwamba haiwezekani maridhiano, inatakiwa wataje watu waliokufa. Yaani kama vile ndo rais wa nchi. Sasa alipokuja yule mama jana kuongea, ile ndio ilikuwa hotuba bora ya kimamlaka, haijawahi kutolewa katika nchi. Ni nani aliyewahi kuwagusa teki kwenye nchi? Nani aliyewahi kuwagusa? Sisi wote tunaamini kwamba teki ndio hapo juu ya kila, tulikuwa tunaamini hivyo. Tulikuwa tunaaminishwa hivyo kwamba maaskofu katika nchi Katoliki katika nchi ndio wenye nchi. Lakini yule mama kathubutu kuambia hakuna mtu anayeweza kuwa juu ya dola. Hakuna. Hakuna anayeweza kuwa juu ya dola. Wote tutabakia kuwa raia. Kila mmoja ana dini yake, kila mmoja ana itikadi zake, lakini hakuna anayeweza kuwa juu ya dola.
Sasa ukiichambua ile hutuba ya mama, ukiichambua ile ni katika moja ya hutuba bora duniani zilizowahi kutokea, kwa sababu katika dunia hii tangu kuumbwa hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kuwagusa maaskofu, hakuna. Fuatilia marais wote duniani, hakuna rais yoyote aliyewahi kuligusa kanisa Katoliki. Lakini mama alisimama kwa ujasiri akawaambia hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Na mbaya zaidi, yani mimi naweza nikawa na chama changu kisha nikajivisha joho la ushehe, nikawa nakuja kuhubiri itikadi ya chama changu kupitia joho la ushehe. Ndio kinachotokea kwa yule ndugu yetu Kitima na wenzie. Wanajivisha vazi la dini, la uongozi wa dini, lakini kumbe wana agenda za kisiasa. Sasa waamue moja, sasa watoke, wajulikane ni wanasiasa. Mbona Sheikh Ponda kaamua kujibainisha? Sheikh Ponda mbona kaamua kujibainisha kwamba bwana mimi nimeamua kuwa mwanasiasa, na yeye aamue awe mwanasiasa ajulikane, ili serikali inapodili naye ijue inadili na kiongozi wa kisiasa. Lakini sasa unapokuwa unaongea ishu kama hizo za kisiasa alafu umejificha kwenye vazi la dini, serikali inakuwa haikujui kiongozi wa dini au mwanasiasa. Maana kila mmoja kuna namna yake ya kudili naye. Kiongozi wa dini kuna namna yake ya kudili naye, mwanasiasa kuna namna yake ya kudili naye. Kwa hiyo tunapozungumzia hutuba bora duniani, ukiacha hizi nne nilizowaambia, ya tano ni hutuba bora aliyoitoa Mama Samia juzi. Whether utataka au utaki, lakini ndiyo hutuba bora iliyowahi kutolewa duniani. Duniani ile naiweka namba 5. Na nitaendelea kufanya utafiti na kusoma vitabu, uende ikawa ikashika namba 1. Manake imetupa relief kwenye maisha yetu. Imetuponya vidonda tulivyokuwa navyo. Miaka yote tunaumia. Kwa nini hao wenzetu wanaifanya ndio daraja la kwanza? Ile mama kaja kuivunja. Unajua hao wenzetu tangu Nyerere alipowapa huo uwezo wa kujifanya wao ni daraja la kwanza, wanaamini hakuna mtu yoyote katika nchi hii anayeweza kufanya chochote isipokuwa wao, na serikali ifanye wanavyotaka wao. Wanaamini hivyo katika mambo yao, wanaamini hivyo. Lakini Rais Samia amekuja amesema no, sio hivyo katika nchi hii, sio hivyo, sio hivyo. Na mimi nitoe rai na ushauri, baada ya hotuba ile iliyotolewa Mama Samia kutupa relief wa Tanzania, maana sio Waislamu tu, mpaka wa Sabato, mpaka walokole, mpaka sio wale wa mashahidi wa Yehova, maana kuna madhehebu mengi hapa Tanzania, nao wanalalamika kama wanavyoona Waislamu wanalalamika, mbona Wakatoliki wanapewa wao kitu, nao wanalalamika. Ile imekuja kuwapa relief. Mimi nina rafiki yangu mmoja Msabato, jana ananiambia bwana, ile khutba aliyoitoa yule mama imetuponya mpaka sio wa Sabato. Rafiki yangu ni Msabato, ananiambia hotuba ile imetuponya mpaka sio wa Sabato. Maanake imefika mahala katika nchi wanaonekana Wakristo ni Wakatoliki, si wengine sio Wakristo. Sasa unaona namna gani khutba ilivyoweza kuchukua hisia za watu, ni namna gani khutba ilivyoweza kuchukua agenda za watu, ni namna gani khutba iliweza kuzungumza kimamlaka. Rais anaongea vile, rais anaongea vile. Unajua JK ilikuwa bado kidogo amdondoshe, ilikuwa bado kidogo amdondoshe wakati wa utawala wake, miaka yake mitano ya mwisho, bado kidogo ilikuwa amdondoshe, bado kidogo ilikuwa amdondoshe. Laiti kama angekuwa na kauli za kimamlaka kama huyu mama, wasingemchezea. Na niwaambieni hawatomchezea tena, na nchi hii itakuwa stable. Yaani baada ya hotuba ile, nchi hii kila mmoja atafyata mkia. Usitegemee baada ya hotuba ile kuna mtu atakuja kuongea tena. Wewe ukiongea unatafuta jambo lingine. Ile ndiyo hotuba ya kimamlaka. Rais akishasema hivi ni hivi, imekwisha. Kiongozi ni mmoja, rais ni huyu, imekwisha. Hakuna utakuja kusikia tena mtu anasema fyoko kwenye taifa hili, kwa sababu wanaonyesha wazi kwamba wao ndio watu ambao wanawachochea watu kwenda fanyeni hivi vijana, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sasa ile hotuba ya rais ile alivyozungumza kwamba wameahirisha tarehe 9, wamepanga tarehe 25, akawaambia muda wowote tuko tayari. Yake ule ni ujumbe, ni message imekwenda kwamba mtakavyotaka ndio itakavyokuwa. Kwa hiyo wakiingia barabarani tena watapigwa. Wakiingia watapigwa tena. Kwa sababu ukishaambiwa usiandamane, kisha wewe Muislamu unatoka unakwenda kuandamana, unafanya vurugu, unatarajia nini?
Kwa hiyo ni khutba ambayo ndani yake imebeba mioyo ya watu, imebeba agenda za watu, imechukua hisia za watu. Kwa hiyo ni kupongeza, lakini pia sasa baada ya khutba ile inabidi tukae chini tuanze kutazama vile walivyokuwa wanavipata wale. Sasa inabidi ile mikataba ifutwe, ile mikataba ifutwe, ile mikataba ile ifutwe, ile mikataba ifutwe. Waliokuwa fedha zote wanazozipata ifutwe. Kama wanapata ruzuku, Wasabato wapate, walokole wapate, Waislamu wapate, kwa sababu hawa nao vile vile wana mashule. Shule ni huduma ya kijamii, hata Mtambani tunao shule hapa, tupate ruzuku. Kuna mtu aliwahi kwenda kutibiwa bure Bugando, KCMC aliwahi kwenda kutibiwa bure, ukienda pale pesa. Wanapata ruzuku na bado wanatoza pesa. Na si hapa tuna shule, kama wao wana mashule tunayo, tupate ruzuku. Kwa hiyo kila mtu apate, la sivyo wafutiwe na wao. Namna walivyolelewa huko nyuma ndio madhara yake haya. Unajua haya yanayotokea ni kitu ambacho kilitengenezwa huko nyuma, ndio madhara yake, wanajifanya wakubwa kuliko serikali. Sasa kuondosha hii, vizazi vijavyo visije kupata tabu na hawa watu, kukata hii mirija yote, kukata hii mirija yote. Kama Waislamu shule zao zilichukuliwa wakati wa binafsishaji huko nyuma, waazimio ya Arusha sina nini, Waislamu nao warudishiwe. Kitima anakiri kwamba wao wamerudishiwa vitu vyao na serikali, Waislamu nao warudishiwe wanavyo vingi. Tukianza kuvitaja hapa muda hautoshi, warudishiwe nao. Sasa hivi tutaanza kudai kila hawa wamekata kutu walilokalia. Watu walivyokuwa wanakaa kimya wakawa wanajiona wao ni wakubwa kuliko nchi. Kila mmoja akawa anaona sasa hakuna kutuambia kitu. Kumbe sio kweli, watu sio wajinga, wanajua. Sasa ifike mahala serikali sasa hivi ikate ile mirija, ile memorandum of understanding ile ifutwe, kodi walipe, na kama walipi taasisi nyingine za Kiislamu au za dini nyingine na wenyewe wasilipe. Yaani wanavyopata wale na wengine nao wapewe. Mkiendelea kuwahendo, kuwafanya kwamba wale daraja la kwanza, nchi hii itaharibika. Matokeo yake ndo kama vile watakuwa wanaongea ovyo, wanafanya hivi sababu wanajiona wao untouchable. Maneno wanayozungumza wale, maneno wanayozungumza wale maaskofu, maneno yale kama anazungumza shekhe anakwenda kwa Segerea. Mimi nakwambieni maneno yale, kama siku mimi nasimama kwenye membari hapa naongea kama vile wanavyoongea wale, siku ya pili yake nipo Segerea. Lakini wale wanajiona ni untouchable, yani hawaguswi. Anasimama yule Bagonza yule anaongea maneno ya ajabu ajabu, anafanya uchochezi, hashikwi, haulizwi. Si askofu gani anaongea vijana msiogope, si na nini hivi na yeye Mungu nendeni, hashikwi, haulizwi. Lakini akiongea shekhe maneno yale, kuna sheria ya ugaidi imetungwa kule, inaonekana kama sheria ile wameundiwa mashehe vile. Yaani neno ugaidi kama wameundiwa mashehe katika nchi hii, ila wale untouchable. Sasa hiki ni kitu tulikitengeneza wenyewe, lazima tukiondoshe. Kinaondoshwaje? Serikali ifute mikataba yote yote yote. Mimi niliwaambia hapa jumaa moja, Mama Samia aliwarudisha, walikimbia wale. Juzi kaongea mama, kumbe mpaka posho zake alikuwa anawapa akienda nje, pesa zake anawapa, wanaishi maisha magumu anawapa. Wamekuja hapa kawapa pesa, lakini wale wale ndio wanafanya madhara. Ndio maana nikawaambia ile ni khutba bora, hakuna kipengele yule mama amekiacha kwenye khutba yake, kila kitu ameongea. Nchi imepona. Hawakupona Waislamu bali mpaka Wakristo wengine wamepona. Mimi na rafiki yangu mmoja ni Mkatoliki, ananiambia yale wanaoyasema wale maaskofu wa Katoliki hawayafurahii yale. Yaani wale waumini wao hawayafurahii. Yale wanaoyasema waumini wao hawayafurahii, kwa sababu wanaona wanakowapeleka siko. Kwa sababu ndani yake imekuja kutufariji pia. Sisi kama Waislamu tuiunge mkono, imekuja kutufariji maeneo mengi sana. Kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba kuna baadhi ya watu wako juu, sisi tuko chini. Lakini imekuja kutufariji na kutupa mwanga, kumbe sivyo aliyekuwa, hakuna mtu aliyekuwa juu ya serikali. Kwa hiyo tuiunge mkono, kwa sababu kitakachokuja kutokea sasa hivi, kama sio kesho, kesho kutwa, kwa vyovyote lazima kuna propaganda itakuja ili kuua ile move ya ile khutba iliyotolewa na mama. Ndio kitakachokuja kutokea sasa hivi. Yaani sasa hivi wamekaa kule na timu yao ya propaganda, wanawaza waje na jambo gani kwa ajili ya kuja kuua ile hotuba. Lazima.
Unajua hao jamaa wako very smart. Wako very smart. Sasa hivi wamekaa watakuwa wanatafuta propaganda gani waje waue ile hotuba ya mama. Kwa sababu ile hotuba ukisikiliza ya moto. Ile hotuba ya moto. Kwa hiyo sasa hivi wanawaza tuje na jambo gani tuue ile. Sasa kuna kitu kimoja na watu wa serikali najua watakuwa wananisikiliza. Serikali yetu nayo imekosa watu smart kichwani. Yaani imekosa watu smart kwa sababu kuna watu wamepewa nafasi hawafanyi kazi yao ipasavyo. Hawafanyi kazi yao ipasavyo. Yaani unaona kuna watu wataandaa mpango wa propaganda itakuja hapa kuua ile hotuba, na kuna watu wapo kwenye kazi hiyo kuifanya ile hotuba iende, utashangaa ile hotuba inakufa iende viral, ile propaganda ya wale wengine inakuja kuwa juu. Utagundua kuna watu hawafanyi kazi yao ipasavyo. Lakini ni hotuba ambayo inatakiwa iende viral kwa sababu imekuja kubeba agenda za watu. Imekuja kuponya mioyo ya watu. Sasa inatakiwa wale walio nafasi ya kufanya kazi hiyo wafanye ipasavyo. Wewe ukitaka kujua kuna watu wamegewa nafasi hawafanye ipasavyo, rais akiwa anaongea kwenye peji ya Ikulu tu unakuta kuna viewers 50, 20. Nyie mliogewa kazi ya kusimamia peji hii, mbona viewers wapo 100? Nyinyi mnafanya kazi gani? Unajua kuna upungufu mmoja unaotokea sasa hivi. Viongozi waliogewa nafasi hawamfanyi mama kuwa connected na raia. Yaani hakuna, hawasemi mazuri yanayosemwa na huyu kiongozi, yanayofanywa na huyu kiongozi, hawasemi. Yaani watu wanaaminishwa kwamba haya yote yanayofanywa anafanya Magufuli, sio kweli. Kwa hiyo kuna watu hawawajibiki kwenye nafasi zao. Lakini kimsingi ni kwamba yako mazuri na makubwa anayofanya. Mimi nakwambieni ukweli, hakuna kiongozi yoyote nyuma huko tulipotoka, kwa miaka 4 aliyokaa huyu mama amefanya mambo makubwa, ukianza kuhesabiwa hakuna mfano wake. Lakini kwa kuwa hakuna watu smart wa kuweza kuyaongelea, ndio maana watu bado wanafikira ile ile kwamba Magufuli, sio Magufuli. Kuna vitu vizuri anavifanya, isipokuwa watu hakuna wazungumzaji. Kwa hiyo inatakiwa nao kuna baadhi ya maeneo watu watazame hawa waliogewa nafasi hawa kumsemea huyu kiongozi wa nchi, wanafanya kazi yao ipasavyo au wamewekwa pale kula tu? Hawamfanyi kuwa connected. Yaani raia hawaambiwi kazi anazofanya rais. Ndio maana wale watu wa propaganda wanakuja wanaingiza propaganda zao, anaonekana kama rais vile hakuna anachofanya, kumbe kuna vitu vingi vizuri anavifanya. Kwa hiyo lazima nao wajitafakari kwamba je, nafasi walizokuwepo nazo wanazitendea kazi? Wanamfanya rais kuwa connected na raia, kwamba raia wanajua anachokifanya rais, kwamba hii na hii kafanya rais. Kama wafanyi hivyo manake ni hatari. Kwa hiyo sasa hivi wale teki unavyoona wanaandaa propaganda hivi ya kuja kuzima hiyo hotuba ya mama, wanaandaa hivi. Lazima si, mtakuja kunipata wile siku mbili hizi watakuja na jambo ili kuua ile move. Lakini ni hotuba ambayo imekuja kutuponya, imekuja kutupa mwelekeo mpya wa nchi. Imeonyesha kwamba nchi hakuna aliyekuwa juu ya dola. Hakuna aliyekuwa juu ya dola. Kwa hiyo inatakiwa hotuba ile tuiunge mkono. Sisi kama Waislamu tuiunge mkono hotuba ile, kwa sababu imekuja kutupa hamasa mpya. Imekuja kutuonyesha uelekeo wa nchi unapokwenda. Kiongozi anaongea, kaongea kweli. Kwa hiyo tuiunge mkono ile. Sasa hivi atakuja mengi hapa na hivi mara hivi mara hivi kuiua ile. Tusimame kwenye yale yale aliyoongea mama. Uzuri wake alikuwa anayeongea kwa hisia, ni mambo yanayomgusa katika moyo. Na maskini ya Mungu yaonyesha mengine hakutaka kuyasema, lakini kalazimika kuyasema kwa namna watu wanavyotibua nchi, kwa namna watu wanavyoharibu nchi kwa maslahi yao. Sasa kila mmoja ameelewa, aloongea mwenzetu upande wa pili tumesikia kwamba nini wanapata na nini alikusudia, lakini ile ndio one of the best speech in the world, moja ya hotuba bora duniani, ile ya Mama Samia, ile ya Mama Samia. Na watu wajitafakari, siku mbili hizi takalokuja tuliweke pembeni, twendeni na yale ndio yale kichwani kwetu yale. Japokuwa wataanza kubeza watu, vikatuni vitatengenezwa na nini hivi na hivi. Leo nilikuwa natazama CNN wanaanza kutengeneza propaganda za kuiponda ile hotuba. Nimeona propaganda za kuiponda ile hotuba, wanaiponda hivi na hivi, wanafanya hivi. Yaani tayari washa kampeni maalum ya kuififisha ionekane haina nguvu. Lakini kiuhalisia ni hotuba iliyokuwa na nguvu, ni hotuba iliyotoa uelekeo, imeonyesha mamlaka.
Na imetoa taswira mpya ya nchi inapokwenda, na nchi ipo stable sasa. Sasa hivi nchi ipo stable kwamba rais anajulikana nani na raia wanajulikana ni wakina nani. Sasa kitachotokea baada ya hapo, wewe ukitaka kuingia kutaka wewe, hiyo ni la kwako. Lakini kiuhalisia ni kwamba rais kashaongea na kashaonyesha dira ya nchi inaelekea wapi. Sio unalazimisha unavyotaka wewe. Mtu anakwambia taja maiti, idadi ya maiti walizokufa. Sio wewe ni nani? Yaani unailazimisha serikali, unailazimisha ifanye unavyotaka wewe. Yaani imefikia kiwango hicho kwamba Wakatoliki wanajiona wao wako juu ya kuamrisha rais afanye anavyotaka wao. Unajua hizi kauli zao ndio unaona kule Rwanda watu walikufa kwa kauli zao kama hizi. Walikuwa wapo juu ya serikali. Kongo na wenyewe wana mikono yao kule. Yaani Wakatoliki ndio wako hivi. Sasa ile ndio dawa yao. Ile iliyotoka kwa mama ile ndio dawa yao. Imetusaidia mno sisi kama Waislamu. Sizungumzi kwa sababu rais ni Muislamu, nazungumza imetusaidia mno kwenye vilio vyetu vya miaka mingi. Yaani hotuba ile imetupa mwangaza wapi tunakwenda kuanzia. Kwa sababu uzuri wake Kitima kaongea na rais kaja kaongea. Kitima kathibitisha walivyokuwa wanavipata katika nchi na wanavyopata mpaka leo. Kasema. Kwa hiyo hotuba ile imekuja kutupa relief sisi kama Waislamu na baadhi ya madhehebu mengine. Maanake Wasabato walikuwa wanalalamika, Walokole, si Walutherani, si wa KKT, si walikuwa wanalalamika. Lakini rais kaja kuwapa relief, wamepona. Sasa hivi Wakatoliki wamefyata sasa. Wamefyata, hawajui waanzie wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nilikuwa nakusudia kueleza khutba nne bora zilizowahi kutolewa duniani. Ya kwanza aliyoitoa Martin Luther King, I Have a Dream. Ya pili, Yes We Can, Barack Obama. Ya tatu, Nipo Tayari Kufa ya Nelson Mandela. Na khutba ya nne ni khutba ya Bwana Mtume Muhammad aliyoitoa katika viwanja vya Arafa. Ya tano tunaingiza khutba Mama Samia, ndio itakuwa khutba bora duniani tangu ulimwengu kuumbwa. Ile ndio inakuwa khutba bora, hakuna khutba nyingine. Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli, hakuna aliyewahi kuongea kama yule mama. Hakuna. Hakuna. Nyinyi mnajua kuna watu katika nchi ni untouchable, hawaguswi, lakini yule mama kawagusa. Kawagusa direct kabisa, kawagusa. Hakuna aliyewahi kuongea. Kwa hiyo sisi tunaiunga mkono ile na tunampongeza, sio kuiunga mkono, tunampongeza pia. Wakitokea watu wanakuja kuiponda, tutasimama sisi kuanza kuwaponda na wao. Sio kuiponda ile khutba, tutasimama kuanza kuwaponda na wao. Inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabr wa adhab yawm al-qiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.